Mambo vipi? Naitwa Talent, karibu katika YouTube channel yangu, na kama huja subscribe basi naomba subscribe. Then bonyeza kitufe cha alama kengele, itakusaidia wewe kuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea haya masomo kila siku. Yes, na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza zile shortcut za Cubase namba 5 pale unapokuwa unafanya project yako, then you don't waste the time, kwa sababu shortcut zinatusaidia kumaliza project zetu kwa wakati na kusonga mbele. Yes, kusonga mbele. So let's go to the point. Let's say uko na project yako kama hii, this time around umesha save na kila kitu na kila kitu. So this is our project. Let's say kwanza kabisa nitakuelekeza baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukatumia kwa ajili ya kufanya project yako ikawa nzuri na ikapendeza na kuvutia. By the way, mimi kwa sasa situmii Cubase namba 5, lakini kama pia unatumia Cubase namba 5 sio mbaya, kwa sababu all in all ya kupasa wewe kuelewa namna gani ambavyo unaweza ka create mixing nzuri na jinsi gani unaweza kutumia plugin gani katika kutengeneza ile kazi iliyokuwa na quality nzuri. Okay. Sasa hii ndio project yetu na hii ndio ambayo tutakwenda kuelekezana. Kitu cha kwanza ambacho ningependa kukufundisha namna gani ambavyo unaweza kuifanya Cubase yako iweze kwenda vizuri. Kwanza kabisa, umeona hichi kimshale, ukistopisha kinaenda tu, ukistopisha kinaenda tu. Sasa inatakiwa pale ambako ilipo ukiplay, ukistopisha kirudi pale pale. Sasa kama unataka kuseti hivyo, kitu cha kwanza unakuja hapa katika preference, unakuja hapa katika transport, then unakuja hapa katika return to start position on stop. Utaklik okay, utabonyeza apply. Kitu cha pili, hii zagazaga za nyuma hii nyeupe nyeupe hii waga ni jao, ni kizamani sana. Pia hiyo unaweza kubadilisha, ukaja hapa katika appearance, working area, chukua hii ya kwanza, punguza mpaka mwisho, apply. You see, tada! Hii inakuwa ni unyama zaidi. Kwanza unakuwa umii macho. Umeona bana, ile nyeupe inakuwa inaboa sometimes, inaumiza macho, pia inakuwa haipo kinyamwezi zaidi, au sio? Yes, kitu cha pili ambacho unaweza kutumia, bonyeza hapa, njoo hapa kwenye recording minimum, bonyeza okay hapa. Hii itakusaidia kufanya hii inakuwa rahisi zaidi kuipata hapa. So mpaka uanze kuja kubonyeza huko na nini. Yes. Kitu cha pili ambacho unatakiwa ukifanye baada ya kufungua Cubase yako, let's say unaona kufungua hii pap, hizi zinashuka. Sasa inatakiwa unapobonyeza hapa, inatakiwa ibaki pale pale ilipo. So ambacho ukifanya wewe ni kuja hapa, una right click hapa pembeni, unaona hapa always on top, unabonyeza hapa always on top. So ukikuza hii, ukija kufungua hapa utaona haifanyi tena vile. Kwa hata katika mixer yako utakuja hapa hapo utabonyeza always on top. So hata kama ukija kufungua mixer, yes, mambo yanakuwa mazuri, hakuna kitu ambacho kinafanyaje, hakuna kitu ambacho kinakuwa kinabadilika. So kitu kingine, shortcut nyingine ya ambayo ningependa nikuelekeze ni kwamba unapotaka kurekodi pia sio lazima mpaka ubonyeze hapa ndio uanze kurekodi na nini na nini. Unaweza kubonyeza nyota katika keyboard yako na tayari kila kitu kikawa kinafanyaje, kila kitu kikawa kina rekodi ukibonyeza nyota katika keyboard yako. So let's say hii ndio vocal yetu ya msanii, mtu kaimba. Sasa kuna namna ambapo tunaweza tukasema tunaweza kupunguza sauti sio na nini na nini. Sasa hiyo huku ni kupoteza muda. Unaweza ukatengeneza zile shortcut ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuwa vitu vyako vinaenda chap. Okay, let's go. Kitu cha kwanza ambacho nataka kukifanya ni nenda hapo kwenye key command. Sawa, funga hizi. Pap. Nenda hapo kwenye process. Njoo hapa. Nenda hapo kwenye gain. Alafu njoo hapa kwenye time in key. Bonyeza alama yote ambayo wewe unataka kuset. Kwa mfano labda P au tuseme labda K. Au namba unaweza kuweka labda 4. Kwa hiyo katika keyboard yako namba 4 ndio itafanya kazi kwa sababu umeselect namba 4, iwe namba 4. Labda tuseme labda umeweka labda let's say labda let's reset there. Labda hapa tuweke namba S. Okay, utabonyeza okay. Kwa mfano labda msanii labda hapa kaimba na vocal yake ndio hiyo hapo. Kwa hiyo ukibonyeza S, kuliko kwanza kufanya mageni ya hivi ya nini na nini na nini, unabonyeza S. Okay, sorry. Sija apply pale. Yes, tutakuja tena hapa kwenye process gain, njoo hapa kwenye S, sign, assign, bonyeza okay. So utakuja kwenye S, Unaona hapo itafunguka. Kwa hapa utakuwa unaweka, utaseti zile namba zako kama msanii atakuwa ameenda juu kiasi gani, labda amepungua kiasi gani, so wewe utakuwa una set hapo. Kwa mfano labda hii imezidi, unaweka start, ukibonyeza process inapungua, kwa ukibonyeza S inapungua, ukibonyeza S inapungua, ukibonyeza S inapungua, ukibonyeza S ukitaka kuongeza unapandisha namba 4, unaongeza, ukibonyeza S unaongeza, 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 inakuwa sharp and clear. So kama labda unataka labda kufuta labda uchafu na nini, umeona bana, kuliko kuanza kufanya hivi uanze kukata hapa, umeona bana, hivi si ukate nini, inakuwa ni kizamani. Utakachukua unafanya hiyo, utakuja tena hapa hapa kwenye key command, tutaseti kitu kingine ambacho tuna kile cha kukata uchafu. Utakuta kwenye process hapa kwenye silence, utakuja hapa utabonyeza A, utasign sign, utabonyeza okay. Kwa hiyo ukitaka kufuta uchafu unakuja hapa una select, unabonyeza A, tap, inakata. Unabonyeza hapa, unabonyeza A, pap, inakata. Very simple trick. Umeona unakuwa unasonga mbele bila ya kupoteza time yoyote. So hiyo pia unaweza kutumia hata katika plugin. Kwa mfano labda let's go to the plugin. Yes, labda compressor tunaweka hapa. Yes, labda compressor tunaweka kwenye G, una sign pap. Kwa hiyo ukibonyeza G compressor inatokea. Una set mazingira yako hapa kwa hizo compressor, sorry, lakini hope utakuwa umenielewa. Una set, unaweza process, kitu kinazama. Unakuja katika vocal nyingine unabonyeza G inatokea, una process, mambo yanasonga mbele. Umeona bana, upoteze time, upoteze muda. Kitu kingine ambacho ningependa kushauri ni kwamba pia kama hizi ndio vocal zako nyingi nyingi na nini na nini na nini, labda hii ndizi ndio za chorus na kitu gani hizi hapa. So jaribu pia kutia color, una select hizi, unakuja hapa kwenye color chap. So project yako inakuwa inaonekana katika mfumo huu. Umeona bana, color unatia color, labda kama hii ndio verse. Yes, ya verse unabadilisha, unakuja hapa inaonekana katika muonekano mwingine. Kwa project yako inakuwa inaonekana katika muonekano ambao unakuwa mzuri. Kwa hiyo kama ni kuhamisha chorus inakuwa ni rahisi, kama kuhamisha nini na nini na nini inakuwa ni rahisi. So hizo ndio shortcut ambazo nilizo nataka nikupe ndugu yangu, sio? Hope umenielewa. Mimi sina ziada tu talent. Yes, kama kuna zingine ongezea hapo chini kwenye comment. Kama imekusaidia hii video, like, share vile ambavyo unaweza, pia acha comment za kutosha. Video zangu zinapata views 100, 200, 500 mpaka 1K, lakini like inakuwa 5, 7. Sijaelewa kwa sababu gani. Please naombeni pale unapokuwa una view hii video, please naomba like. Hata kama huwezi kuacha comment, basi please like yako inasaidia kunipa support, kunipa nguvu ya kuendelea mimi kusonga mbele na kuandaa madude kama haya kila siku. Na shortcut zingine ambazo tutakuja kuandaa ni za Cubase namba 12. Nimeanza na namba 5 kwa sababu namba 5 wapo wengi sana sana kuliko sisi wa namba 12. So namba 12 pia tutakuja kuandaa, tuelekezane namna gani ambapo tunaweza tukatengeneza zile shortcut katika Cubase namba 12. Mimi sina ziada, ndo talent. Oh, nitakusahau, napatikana kupitia namba zifuatazo. Yes, kama wewe ni mgeni kabisa basi hizi ndio namba zangu ambazo unaweza kunicheck na kunipata direct. Yes. Kama uko Tanzania basi Tanzania hizi namba ambazo za mwanzo, na kama upo nje ya nchi anza na jumlisha 255 then save hizo hapo, utakuwa umenipata moja kwa moja. Sasa nikuage, mimi sina ziada, kutakia mafanikio mema na kazi njema. Chao.